사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 11번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote wa makanisa ya matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii. Hili ni somo la 11 kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye somo lililopita niliwaelezea majina ya Mungu Mwana, na tena niliwaelezea tofauti ya kuzingatia umbo na mtazamo wa nje na kuzingatia moyo.
지난 시간에는 성자 하나님의 명칭들을 말씀드렸습니다. 또한 성부 하나님의 명칭 중 성신과 성령의 차이에 대해 말씀드렸지요. 그리고 성령 강림에 대해 구약에 예언된 말씀들도 살펴보았습니다.
Na tena tukatazama unabii na utabiri kwenye Agano la Kale kuhusu kukuja kwa Roho Mtakatifu, na kati yao Ezekiel 36:26 mpaka 27 ilionyesha kwa usafi kazi ya aina gani Roho Mtakatifu atatimiza kwa mioyo ya waumini atakapokuja siku zijazo.
그 중에서 에스겔 36장 26절에서 27절에는 장차 믿는 사람들의 마음에 오실 성령께서 어떤 사역을 이룰 것인지도 잘 나오지요.
Inisema ya kwamba Roho Mtakatifu atatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu na kuwapa moyo wa nyama na kuwafanya nyinyi mufuate amri za Mungu na kuwafanya kuwa uangalifu kuzishika sheria zake.
먼저는 너희 육신에서 굳은 마음을 제하고 부드러운 마음을 줄 것이며 했고, 너희로 내 율례를 행하게 하리니 너희가 내 규례를 지켜 행할지라 했습니다. 너희 육신에서 굳은 마음을 제하고, 우리가 육신에 있을 때는 마음들이 내 의와 툴리와 교만으로 가득 차 있고 죄악으로 가득 차 있습니다.
Wakati tuko katika mwili, mioyo yetu inajazwa na kiburi na dhambi kwa haki yetu na ngome yetu sisi wenyewe.
이런 육신의 굳은 마음을 제한다.
Basi ni kumaanisha Roho Mtakatifu anaondoa moyo mgumu wa mwili, moyo usio wa kweli, moyo muovu, na sasa anabadilisha inakuwa moyo wa kweli, moyo wa kiroho.
비진리의 마음, 악한 마음들을 제하고 이제 진리의 마음으로, 선한 마음으로, 영적인 마음으로 이렇게 바꾼다는 얘기예요. 누가요? 성령이 우리 안에 오시면 부드러운 마음을 줄 것이며 너희로 내 율례를 행하게 하리니, 바로 성령이 우리 도와주셔서 하나님 말씀대로 계명대로 지키고 행하게 하신다 이 말입니다.
Nani anafanya hivyo? Nani anafanya hivyo? Ni Roho Mtakatifu anafanya hivyo, anatusaidia tutunze amri za Mungu.
너희가 내 규례를 행할지라 했습니다.
Mungu anatuambia tufuate sheria yake.
여러분 교회 다니시면서 오래 다녔는데도 마음에 할례하지 않은 사람들이 있습니다.
Watu wengi wanaenda kanisani lakini hawafanyi tohara ya moyo, kutakasa moyo.
그런 분들은 내가 나를 점검해 봐야 됩니다.
Watu kama hao inabidi wajichunguze sana.
내가 성령을 받았는지 받지 못했는지.
Lazima wachunguze kama kweli wamepokea Roho Mtakatifu ama bado.
성령을 받았다면 성령은 우리 안에 오셔서 이렇게 부드러운 마음으로 바꿔주시고 악은 모양이라 버리게 도와주시고 계명 지키게 도와주시고 의와 심판이 있음을 알게, 의와 죄가 뭔지를 알게 해주셔서 죄를 지으면 심판받아 지옥 간다는 것도 알려주시기 때문에 우리는 죄를 버리고 의롭게 이렇게 살아가게 되는 것이죠.
Kama wamepokea Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu kwa upole atabadilisha mioyo yao, atawasaidia waachane na kila aina ya uovu, atawafundisha haki ni nini, dhambi ni nini, na atawawezesha wajue kuna jehanamu. Kwa hivyo wataachana na dhambi na kuamini kwa mioyo yao itawaongoza katika haki, kama vile Warumi sura ya 10 imesema.
로마서 10장에 말씀드린 대로 내 마음으로 믿는다면 마음에 믿어 의에 이르게 되고, 지식으로 머리로만 아는 게 아니라 내 마음에 믿는다면 성령이 내 안에 계셔 믿게 해주시니까 마음으로 믿어 의에 이르게 되고 입술로 시인하여 구원에 이르게 된다고 말씀하시는 겁니다.
Na hawataelewa tu neno la Mungu kijuujuu tu kwa kichwa, lakini wataiamini kwa moyo, watakiri kwa mdomo na watatimiza wokovu.
굳은 마음을 제하고 부드러운 마음을 주신다는 것은 마음의 개간을 도와주신다는 의미이지요.
Wakati Roho Mtakatifu anaondoa moyo mgumu na kutupa moyo mwororo, inamaanisha anatusaidia kukuza na kulima mioyo yetu.
이와 함께 하나님의 자녀들이 하나님의 율례를 행하도록 돕는 일은 성령의 가장 주된 역할입니다.
Na pamoja na hiyo, jukumu kuu sana la Roho Mtakatifu ni kusaidia watoto wa Mungu wafuate sheria ya Mungu.
성자 하나님께서는 근본의 하나님으로부터 분리될 때부터 구세주의 사명을 받았습니다.
Mungu Mwana anajukumika kama Mwokozi. Mungu Roho Mtakatifu yeye ni roho ya msaidizi.
이처럼 성령 하나님은 근본에서 분리될 때부터 돕는 영으로서의 사명을 받으셨지요.
Amejigawa kwa wingi ndio asaidie watoto wa Mungu waishi kwa neno la Mungu.
바로 예수 그리스도를 믿음으로 하나님의 자녀가 된 사람들을 돕기 위해 근본 하나님으로부터 분리되신 것입니다.
Usiku wa leo nitawajulisha baadhi ya majina.
이 시간에는 이러한 성령의 역할과 속성에 관련 있는 명칭들을 소개해 드리겠습니다.
Nitawajulisha baadhi ya majina ambayo yanarejelea kazi, majukumu na tabia za Roho Mtakatifu.
먼저 성령님의 근본의 사명인 돕는 영으로서의 역할을 강조한 명칭이 있습니다.
Ya kwanza, kuna jina ambayo inasisitiza jukumu lake kama roho anayesaidia, ambayo ndio jukumu lake asili, ni msaidizi.
바로 보혜사이지요. 보혜사란 지킬 보자, 은혜 해자, 스승사자, 성도를 보호하고 돕는 분이란 뜻입니다.
Msaidizi inamaanisha yeye ndiye anayelinda na kusaidia waumini. Yesu wetu pia alitekeleza jukumu la msaidizi alipokuwa huko duniani.
우리 예수님께서도 이 땅에 계실 때 보혜사의 역할을 하셨지요. 그래서 요한복음 14장 16절에 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사, 즉 보혜사가 있었고 또 다른 보혜사가 있다는 걸 지금 말씀합니다.
Yesu alisema kwenye Yohana 14:16, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하시리니라고 말씀하셨습니다.
Mwingine inamaanisha kuna mwingine. Ni kumaanisha msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu anatusaidia tufike mbinguni kwa kudumu ndani yetu.
우리 구원받아 이제 천국에 갈 때까지 보혜사 성령께서 우리와 함께 해주시는 거죠. 그 성령을 보내주실 것을 말씀하시면서 또 다른 보혜사라고 하셨지요.
Kama vile Yesu alisema ya kwamba Mungu atatuma Roho Mtakatifu, anamrejelea huyu Roho Mtakatifu kama msaidizi mwingine, kwa sababu hata Yesu alitekeleza jukumu la msaidizi.
이미 예수님 자신도 보혜사의 역할을 하고 계셨기 때문입니다. 요한복음 14장 26절에서는 보혜사 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령, 그가 너희에게 모든 것을 가르치시고 내가 너희에게 말한 모든 것을 생각나게 하시리라 말씀하셨습니다.
Zaidi ya hiyo, Yesu akasema kwenye Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
이는 성령께서 보혜사로 오셔서 어떤 역사를 이룰지를 알려주신 말씀이지요.
Yesu anaelezea kazi ya aina gani Roho Mtakatifu atafanya ambaye atakuja kama msaidizi. Anasema kwamba Roho Mtakatifu atatufunza mambo yote na atatukumbusha yote ambayo Yesu alisema.
성령께서는 모든 것을 가르쳐 주시고 예수님께서 말씀하신 모든 것을 생각나게 해 주신다 했습니다. 그래서 제자들이 우리 이제 주님과 함께 동행하실 때, 예수님과 함께 동행했을 때 주님이 많은 비유를 들어 설명하시고 해도 깨닫지 못했습니다.
Kwa hivyo wanafunzi walipokaa na Yesu wakati huo hawakuelewa Yesu anasema nini, hata kama alitumia mifano na mafumbo. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuajilia, wanafunzi hao wakaanza kuelewa ambacho Yesu alikuwa amesema moja baada ya nyingine.
깨닫지 못한 것들, 주님이 이제 승천하시고 나서, 부활 승천하시고 나서 성령이 오셔서 성령께서 깨우쳐 주신 거 봅니다. 그래서 예수님이 하셨던 그 말씀들의 뜻이 뭔지를 하나하나 깨우쳐가게 되는 거죠.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatufunza kila kitu na kutukumbusha kila kitu ambacho Yesu alisema.
그래서 성령께서 모든 것을 가르쳐 주시고 예수님께서 말씀하신 모든 것을 생각나게 해 주신다고 했습니다.
Ambayo Yesu alisema yote ni ya ukweli.
예수님께서 말씀하신 모든 것은 진리이지요.
Kwa hivyo kwa namna kama hiyo Roho Mtakatifu anatufunza sisi katika ukweli, anatuongoza katika ukweli.
이처럼 성령께서는 우리를 오직 진리로 가르치시고 진리로 인도하십니다.
Ni kwa sababu ukweli yenyewe ndio tabia ya Roho Mtakatifu, kama vile waraka wa kwanza wa Yohana 5:6 imesema.
요한일서 5장 7절 후반절에 성령은 진리니라 했듯이 성령의 속성 자체가 진리이기 때문입니다. 이러한 성령의 속성을 강조한 명칭이 있는데 바로 요한복음 14장 17절에 나오는 진리의 영입니다.
Kuna jina ambalo linasisitiza tabia hii ya Roho Mtakatifu, inasema Roho wa kweli, Yohana 14:17. Yesu pale amesema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
저는 진리의 영이라 세상은 능히 저를 받지 못하나니 이는 저를 보지도 못하고 알지도 못함이라. 세상 사람들이 성령을 알겠습니까? 보겠습니까?
Watu wa dunia hawezi kumjua, kumuona ama kumuhisi huyu Roho Mtakatifu.
느끼지도 깨닫지도 못하는 걸 보지요. 그러나 너희는 저를 아나니 저는 너희와 함께 거하시며 또 너희 속에 계시겠음이라 하셨습니다.
Mungu Roho Mtakatifu aligawanyika kutoka kwa Mungu asili, Mungu ambaye ni neno lenyewe. Nirudie, Mungu Roho Mtakatifu alitoka kwa Mungu asili, Mungu ambaye ni neno lenyewe.
성령 하나님은 말씀 자체의 근본의 하나님으로부터 분리하셨지요. 근본 하나님과 동일한 마음, 생각, 지혜, 권능 등을 가지고 분리되셨다 했습니다.
Niliwaambia kwamba Mungu Roho Mtakatifu alitoka kwa Mungu asili na ako na moyo, mawazo, hekima na nguvu zile zile za Mungu asili.
이러한 성령 하나님의 본체인 성령도 마찬가지입니다. 진리의 영인 성령을 세상 사람들은 볼 수도 알 수도 받을 수도 없지요.
Ni vile na Roho Mtakatifu ambaye ni mgao wa Roho wa Mungu Roho Mtakatifu. Watu wa dunia hawezi kumuona, kumsikia au kumpokea, lakini watoto wa Mungu ambao wamesamehewa dhambi zao kwa kumpokea Yesu Kristo wanamjua Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe anadumu ndani ya mioyo yao.
그러나 예수 그리스도를 믿고 죄사함을 받은 하나님의 자녀들은 성령을 압니다. 성령이 마음 안에 친히 오셔서 함께 하시기 때문입니다.
Hebu sasa niwaelezee jinsi gani huyu Roho Mtakatifu, Roho wa hekima, anafanya kazi kama msaidizi.
그러면 진리의 영이신 성령께서 보혜사로서 구체적으로 어떻게 역사하시는지 말씀드리겠습니다.
Ya kwanza, Roho Mtakatifu anasaidia watoto wa Mungu kupata hakikisho la upendo wa Mungu Baba.
첫째, 성령은 하나님의 자녀들이 아버지 하나님의 사랑을 확신할 수 있도록 해 주십니다. 여러분, 내가 믿는다고 신앙생활 5년, 10년 했는데도 어떤 분은 모태적 신앙이라고 하죠.
Kuna waumini wengine ambao wanasema wamekuwa katika maisha ya imani kwa miaka 5, 10, ama wengine wanasema walizaliwa wakiwa na imani lakini bado hawahisi upendo wa Mungu.
하는데도 하나님 사랑하는 마음이 생기질 않습니다. 주님 사랑하는 마음이 생기지 않습니다. 성령이 오셨다면 하나님은 누구신지 주님은 누구신지도 알게 깨우쳐 주실 것이고 당연히 하나님은 사랑받을 뿐입니다.
Kama kweli Roho Mtakatifu aliwajilia, basi angewasaidia wajue na waelewe Mungu ni nani na Bwana ni nani, na basi kwa kawaida wangependa Mungu na wangejua huyo Mungu ndio wa kwanza kupendwa.
우리가 첫째로 사랑해야 할 뿐이고 우리 주님도 첫째로 사랑해야 할 뿐입니다. 왜 사랑해야 되는지 여러분 아시지 않습니까?
We, unajua kwa nini tupende Mungu kwanza zaidi ya yeyote?
우리 영의 아버지요. 또 우리 육도 난자, 정자와 난자에 실어주셔서 그 실어덩어리가 나왔기 때문에 당연히 사랑해야 되고, 또 우리 죄인인데 사망, 지옥으로 갈 수밖에 없는데 독생자들 예수를 이 땅에 보내셔서 십자가에 지시고 피 흘려주심으로 우리 죄를 대속해 주심으로 우리를 구원받게 해주셨으니 당연히 하나님을 첫째로 사랑해야 되고 예수 우리 구세주를 당연히 예수님을 첫째로, 바로 예수 그리스도를 첫째로 사랑해야 된다 이 말입니다.
Mungu ndio baba wa roho zetu, na kwa sababu tulizaliwa duniani kwa mbegu za uzazi ambazo zilitoka kwa Mungu, basi kawaida lazima tupende Mungu Baba kwanza. Zaidi ya hiyo, kwetu sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, alitupa mwanawe wa pekee, akamtuma duniani, akajitoa msalabani kwa ondoleo la dhambi zetu. Kwa hivyo ni kawaida tumpende Mungu kwanza, tumpende Yesu Kristo kwanza. Hiyo ni kawaida, kawaida kabisa, kwa sababu tumesikia mambo kama hayo, tumeona miujiza, ishara na nguvu za Mungu, na tumejua Biblia ni ya kweli.
이건 당연한 거예요. 우리가 들어서 아는 것이고 기사 표적 권능을 보고 성경이 참인 것도 아는 것인데 어떻게 하나님을 사랑하는 마음이 생기지 않는단 말입니까?
Basi tutakosa aje kupenda Mungu?
당연히 첫째로 사랑하는 마음이 생기게 되는 것이라 이 말이에요.
Bila shaka cha kwanza ni kuwa na moyo wa upendo.
그런 사람들은 하나님 말씀대로 살아가는 것이고요.
Watu kama hao wataishi kwa neno la Mungu.
그래서 성령은 하나님의 자녀들이 아버지 하나님의 사랑을 확신할 수 있도록 해주십니다.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anawezesha watoto wa Mungu wawe na ujasiri wa upendo wa Mungu Baba.
로마서 5장 5절에 우리에게 주신 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 부은 바 됨이라 했습니다.
Warumi 5:5 inasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
이처럼 성령께서는 하나님의 자녀들이 늘 아버지의 사랑을 깨닫게 해 주십니다.
Hii ndio njia ambayo Roho Mtakatifu anajulisha watoto wa Mungu watambue upendo wa Mungu Baba kila wakati.
아버지 하나님과 자녀들이 사랑의 끈으로 단단히 연결되게 해 주시죠.
Na tena anawasaidia hawa watoto wa Mungu washikamane na udhabiti wa upendo wa Mungu Baba.
성령님이 이렇게 도와주신 역할을 하고 있습니다.
Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu tunapokuwa duniani.
그런데 하나님의 자녀들이 아버지 하나님의 사랑을 온전히 깨닫기까지는 성령께서 참으로 많이 애쓰신다는 사실입니다.
Yafaa tutambue ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ya bidii sana mpaka watoto wa Mungu watambue ipasavyo kuhusu upendo wa Mungu Baba.
로마서 8장 26절에서 27절에 이와 같이 성령도 우리 연약함을 도우시나니 우리가 마땅히 빌 바를 알지 못하나 오직 성령이 말할 수 없는 탄식으로 우리를 위하여 친히 간구하시느니라.
Warumi 8:26-27 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
마음을 감찰하시는 이가 성령의 생각을 아시나니, 저 마음을 감찰하신 이 하나님이 성령의 생각을 아시나니 이는 성령이 하나님의 뜻대로 성도를 위하여 간구하심이니라 했습니다.
Roho Mtakatifu huthamini na kupenda sana watoto wa Mungu ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu.
성령께서는 예수님의 피값으로 산 하나님의 자녀들을 너무도 소중하게 여기십니다. 그래서 한 영혼이라도 잃지 않기 위해 얼마나 애지중지 돌보시는지요.
Na kwa hivyo anawatunza kwa uangalifu sana, ndio kwamba asipoteze hata nafsi moja kati yao.
혹여 꺼져가는 심지와 같은 영혼이 있다면 다시 살아날 수 있도록 항상 아버지 앞에 간구하십니다.
Na kama kuna nafsi ambao wanakaa kama utambi unaofuka moshi, anazidi kuwaombea, kuomba na kusihi Mungu aamushe nafsi hizo.
오히려 그 당사자보다도 더한 탄식과 안타까운 심정으로 아버지의 용서와 긍휼과 자비를 구하시지요.
Roho Mtakatifu anatafuta msamaha wa Mungu kwa huruma na kilio na majonzi na huzuni kubwa sana kuliko hata mtu ambaye anahusika.
또한 죄에서 돌이킬 힘이 없는 영혼에게는 성령께서 회개의 영을 부어주십니다.
Na zaidi ya hiyo, Roho Mtakatifu anamwaga na kumimina roho ya toba kwa nafsi ambao wako wadhaifu sana, anaonekana kana kwamba hawezi kurudi.
아버지께서 예수 그리스도를 통해 얼마나 큰 사랑을 주셨는지를 다시금 깊이 깨닫게 주시지요.
Anawasaidia watambue kwa undani sana upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi gani, kiasi ya kwamba aliwapa Yesu Kristo.
그 사랑을 기억하여 죄에서 돌이킬 수 있도록 도와주시는 것입니다.
Kwa maneno mengine, anawasaidia wakumbuke upendo huu na wageuke wachane na dhambi.
성령께서는 인생들의 연약함을 잘 아십니다.
Roho Mtakatifu anajua vizuri udhaifu wa nafsi, na kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu anawasaidia hao nafsi wenye moyo dhaifu.
그래서 성령의 감동으로 그 연약한 마음을 붙들어 주시는 것입니다. 이처럼 사람의 마음에 감동을 주어 회개시키고 아버지 하나님을 사랑하는 마음으로 변화시키는 역사가 성령의 근본 사명입니다.
Jukumu asili la Roho Mtakatifu ni kugusa mioyo ya nafsi watubu kwa namna kama hiyo na wabadilishe mioyo yao ipende Mungu Baba. Na hiyo ndio jukumu la muhimu sana na kubwa sana ya Roho Mtakatifu.
가장 중요하면서도 큰 사명이죠. 이러한 사명 까닭에 성령님께서는 근본의 하나님으로부터 분리되실 때 신성보다는 인성이 더 부각되게 됐습니다.
Na kwa sababu ya hiyo, Roho Mtakatifu ako na utu mwingi zaidi ya uungu ndani yake wakati aligawanyika kutoka kwa Mungu asili.
인생들의 마음을 더 잘 이해하고 인생들의 입장에서 도와주기 위해서입니다.
Hiyo ilikuwa ndio imwezeshe aelewe mioyo ya nafsi zaidi na wasaidie katika hali zao.
성령께서는 공평과 공의적인 면모도 있으시지만 많은 긍휼과 자비, 관용과 덕과 사랑으로서 인생들의 마음을 어루만져 주십니다.
Roho Mtakatifu ni mwenye usawa na mwenye haki. Hata hivyo, wakati huo pia anatuliza mioyo ya nafsi kwa rehema, kwa huruma, kwa fadhili, wema na upendo. Kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu, watoto wa Mungu wanaweza hisi moyo wa Mungu Baba kwa undani zaidi.
이러한 성령의 역사로 하나님의 자녀들은 하나님의 사랑을 마음 깊이 느끼고 깨닫지요.
Na wanapopenda Mungu zaidi kwa mioyo yao zaidi, inawasaidia wajaribu zaidi kuishi kwa neno la Mungu.
그래서 하나님을 마음으로 더 사랑하게 되면 자연히 더 힘써 하나님의 말씀대로 살게 됩니다.
Na hiyo ndio jukumu la kwanza la Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani ya mioyo yetu.
바로 이것이 우리 안에서 역사하시는 성령의 첫 번째 역할입니다.
Ya pili, Roho Mtakatifu husaidia watoto wa Mungu wasikie sauti ya Mungu na kuwaelekeza mioyoni mwao na kuwaongoza katika kweli.
두 번째로 성령은 하나님의 자녀들에게 음성을 들려주시고 마음을 주관하셔서 진리 가운데로 인도하십니다. 즉 성령은 하나님의 자녀들에게 음성을 들려주시고, 음성이라니까 소리내서 아 내가 누구다 그런 게 아니에요.
Roho Mtakatifu huwapa watoto wa Mungu sauti yake. Hata hivyo, hautasikia akisema mimi ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ni sauti kutoka kwa moyo.
여러분 마음에서 음성이 오게 돼 있어요. 음성이 들려요.
Hebu jaribu kusikia sauti hiyo kwa moyo, jaribu.
여러분 성령의 음성 듣는 법을 늘 가르쳐 드렸어요.
Nishawafunza tayari jinsi ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
누구나 들을 수가 있는 거예요. 문제는 순종하지 않기 때문에 못 듣는 거지.
Yeyote yule anaweza sikia sauti ya Roho Mtakatifu.
내가 하나님을 사랑하여 계명을 지키고 악을 모양이라도 버리고 내 마음을 비진리가 아닌 진리로 바꿔나가는 영삼의 영으로 들어가는 이런 그 세상 거 하나하나 끊어버리고, 세상 걸 사랑하면 그 안에 하나님의 사랑이 없다고 했죠.
Sababu ya we kutosikia sauti ya Roho Mtakatifu ni kwa sababu hautii neno la Mungu. Unaweza kusikia sauti yake kama tu maisha yako ni ya kuondoa uovu, kuibadilisha kuwa ya kweli na kutupilia mbali vitu vya dunia.
즉 하나님을 사랑한다는 마음이 있다면 세상 거를 끊어버리게 되는데 끊지 않는 이유는 하나님을 사랑한다는 마음이 내 안에 없기 때문이라 이 말이에요.
Kama kweli unapenda Mungu, utatupa vitu vyote vya dunia. Upande mwingine, kama bado unapenda dunia, inamaanisha haupendi Mungu.
하나님을 사랑한다면 내가 세상을 끊어버려. 이렇게 신앙생활하는 사람은 성령의 음성을 듣게 되어 있다 이 말이에요.
Yeyote ambaye anapenda Mungu na kutupa vitu vya dunia atasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
누구나 마찬가지. 내가 학식이 많든 없든 가난하든 부유하든 명예가 있든 뭐하든 다 상관없이 누구나 성령의 음성을 들을 수가 있고 인도받을 수가 있는 것이라 이 말이에요.
Haijalishi amesoma ama hajasoma, tajiri ama maskini, anajulikana hajulikani, atasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
그렇지 못한 분은 제가 말씀드린 대로 한번 나를 점검해봐요.
Natumai ujichunguze. Hebu jipime, jichunguze.
내가 정말 하나님을 사랑하는가?
Je, kweli kweli unapenda Mungu kweli?
사랑한다면 세상 것 끊어버리고 있는가?
Na kama unapenda Mungu, kiasi gani umeondoa mambo ya dunia?
과감히 뒤돌아보자. 끊어버리고 있는가?
Je, uko na ujasiri ya kwamba umetoa vitu vya dunia, unaelekea kwa Bwana tu peke yake?
그리고 불같이 기도하고 있는가? 나를 영으로 바꿔가고 있고 내가 진리로 바꿔가고 있고 내가 선으로 사랑으로 온유로 턱으로 바꿔가고 있는 그런 사람이 성령의 음성을 못 듣는다면 그건 말이 되질 않아요.
Je, uko mtu wa kuomba kwa bidii? Unabadilisha moyo wako uwe katika kweli? Uko mtu mpole, wenye wema, sifa nzuri?
누구나 듣게 되어 있다 이 말이에요.
Haitaeleweka kama unasema unaishi hivyo na bado hausikii sauti ya Roho Mtakatifu.
그래서 들려주시고 마음을 주관하시고 진리 가운데로 인도를 하신다 이 말입니다.
Kama unaishi vile, hakika na hakika Roho Mtakatifu atakusaidia usikie sauti yake.
요한복음 16장 13절에 예수님께서 말씀하시길 진리의 성령이 오시면 그가 너희를 모든 진리 가운데로 인도하시리니 하셨죠.
Kwenye Yohana 16:13 Yesu anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
진리의 성령이 오시면 그가 너희를 모든 진리 가운데로 인도하시리니 하셨습니다.
Bwana ametuelezea vizuri Roho Mtakatifu anatekeleza jukumu gani.
어떤 사람은 가끔 나는 하나님의 음성을 듣는다고 그래요.
Watu wengine wanasema ati wamesikia sauti ya Mungu lakini bado wanaishi kinyume na mapenzi ya Mungu.
하나님 말씀대로 살지도 못하면서 하나님의 음성을 듣는다고 그래요. 여러분, 하나님의 음성과 성령의 음성은 다릅니다.
Washirika wapendwa, sauti ya Mungu ni tofauti sana na sauti ya Roho Mtakatifu.
성령의 음성은 내 마음에서 오는 음성이고 하나님의 음성은 친히 그 음성을 들을 수가 있는 거예요.
Sauti ya Roho Mtakatifu inatoka kwa moyo, lakini sauti ya Mungu unaweza kuisikia kwa masikio.
그 음성을 듣는 사람은 그 음성이 그냥 사람이 말한 그런 음성이 아니에요.
Cha kwanza, si kila mtu anaweza sikia sauti ya Mungu.
제가 설명해 드렸죠. 하나님 음성은 어떻게 들린다고.
Sauti ya Mungu inasikika na wale ambao wametimiza utakaso kwa moyo.
아무나 들리는 게 아니에요. 정말 내가 하나님을 사랑하고 말씀대로 성결을 하고 사랑하는 사람에게 늘 들리는 게 아니고 참 하나님의 어떤 섭리와 뜻이 있어서 알려주실 때 듣는 음성이라 이 말입니다.
Hao ndio watasikia sauti ya Mungu akitaka kuwajulisha makusudi yake maalum. Ndio maana si kila mtu atasikia sauti ya Mungu.
아무나 듣는 거예요. 그러면 성령의 음성은 어떻게 들릴까요?
Na sasa sauti ya Roho Mtakatifu itasikika aje?
마음에 계신 성령께서 하나의 인격체로서 어떤 구체적인 내용을 말씀해 주시거나 진리인 하나님의 말씀을 떠올려 주십니다.
Roho Mtakatifu mwenyewe anadumu ndani ya mioyo yetu, anatuelezea mambo fulani kihakika, ama atakukumbusha neno fulani la Mungu, Mungu ambaye ni kweli, ama atakukumbusha ujumbe ama mifano ambayo ulisikia kwenye mahubiri, kwenye ibada.
이것이 여러분 마음에 들리지요? 예를 들어 어떤 상황에서 성령께서 달라면 주라, 원수도 사랑하라, 섬기는 자가 큰 자다 등등 하나님의 말씀을 떠올려 주십니다. 또는 여러분이 예배 시간 설교 중에 들었던 진리의 말씀을 떠올려 주시기도 합니다.
Anakukumbusha mahubiri ambayo ulisikia kwenye ibada.
그러니까 말씀 암송에 돼 있지 않으면 떠올려 주시려고 해도 근본 다 아무것도 없으니까 떠올려 질 수가 없어요.
Kwa maneno mengine, kama kuna mistari fulani ya Biblia unajua vizuri ama ulikariri, katika hali fulani Roho Mtakatifu anakukumbusha kihakika mistari hiyo.
이 밖에도 어떤 경우에는 성령께서 여러분이 행할 바와 말할 바를 구체적으로 말씀해 주시는 것을 들을 수가 있습니다.
Katika hali zingine unaweza sikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikuelezea fanya hii, sema hivi.
예를 들어 사도행전 8장 29절에는 성령이 빌립더러 이르시되 이 병거로 가까이 나아가라 하시거늘 했습니다.
Kwa mfano, Matendo ya Mitume 8:29, Roho ikamwambia Filipo, songea karibu na gari hili.
성령이 빌립더러 이르시되, 성령이 이렇게 말씀하신다 이 말이에요.
Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, songea karibu na gari hili.
빌립더러 이르시되 이 병거로 가까이 나아가라 하시거늘,
Aliyekuwa anaendesha gari hilo ni towashi mwenye nguvu ambaye alikuwa anasimamia hazina za Kushi ama Ethiopia wakati huo.
그 병거에는 당시 에디오피아의 국고를 맡은 큰 권세가 있는 내시가 타고 있었지요.
Roho Mtakatifu alijua hivi, akajulisha Filipo amhubirie huyo towashi.
성령께서는 이것을 아시고 빌립 집사로 하여금 그에게 복음을 전하게 하셨던 것입니다. 다음으로 성령의 주관을 받는다는 것은 어떤 의미일까요?
Sasa inamaanisha nini kupokea mwongozo wa Roho Mtakatifu? Inamaanisha nini?
성령의 주관은 내주하신 성령께서 여러분에게 어떻게 해야 한다는 마음이 들게 하는 것입니다.
Inamaanisha Roho Mtakatifu anakufanya utake kufanya jambo fulani.
여러분, 성령의 음성을 듣는 분들은 어떤 상황에서도 성령께서 66권 말씀으로 깨우쳐 주니까 하나님 뜻을 알고 행할 수가 있어요.
Wale ambao wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu wanaweza fanya mapenzi ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anawasaidia waelewe maneno ndani ya Biblia katika hali yoyote.
예를 들어 기도해야겠다, 금식해야겠다, 누구를 구제하고 싶다는 등의 마음이 들게 하십니다.
Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza kufanya uwazie, nahitaji kuomba, nahitaji kufunga, nahitaji kusaidia mtu fulani.
또 어떤 일을 결정할 때 이것이 더 하나님의 나라에 유익되겠다 등의 마음이 들게도 해 주시지요.
Na tena anaweza kusaidia uchague ambacho kitanufaisha Mungu.
사도행전 16장 6절에 보면 사도 바울의 경우 성령이 아시아에서 말씀을 전하지 못하게 하시거늘 했는데 바로 성령의 주관을 받고 있는 것입니다.
Kwenye Matendo 16:6, hali ya Mtume Paulo, Roho Mtakatifu alimuzuia asihubiri neno kule Asia. Na hiyo alikuwa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu.
그러면 성령의 인도를 받는 것은 무엇일까요?
Tunapotii ambacho tunasikia kupitia sauti ya Roho Mtakatifu na ambacho tunaongozwa, hiyo ndio kupokea mwongozo wa Roho Mtakatifu.
성령의 음성으로 들은 것이나 성령의 주관받은 것을 우리 편에서 순종해 나갈 때 그것이 바로 성령의 인도를 받는 것입니다. 이렇게 음성을 주셨는데도 주관해 주신데도 내가 순종하지 않으면 아무 소용이 없어요.
Lakini hata kama ushasikia umepewa sauti ya Roho Mtakatifu, usipoitii ile sauti haitakusaidia.
그게 두 번, 세 번 해도 순종하지 않으면 그 다음엔 성령의 음성도 못 듣게 돼요.
Usipotii mara mbili mara tatu, kamwe hautasikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu tena, na pale ndipo hautapokea mwongozo wake.
음성을 못 들으니 주관도 받을 수가 없어요. 그러면 그런 경우 어떻게 해야 되겠어요? 철저히 통회자복해야 할 것이라.
Na kama hiyo ndio hali yako nani, inabidi utubu kwa undani sana.
내가 성령을 거스린 일, 불순종한 일. 성령에 불순종했다면 주님께 불순종한 거고 아버지 하나님께 불순종한 것이라 이 말이에요.
Kutotii Roho Mtakatifu inamaanisha hautii Bwana na hautii Mungu Baba. Lakini unapotubu kabisa kabisa, baadaye utasikia sauti ya Roho Mtakatifu tena.
이걸 찾아서 철저히 통회자복하고 이제 순종할 마음으로 되었을 때 다시 성령의 음성과 주관을 받을 수가 있는 것이지요.
자, 예를 들어 응답받고 싶은 소원이 있을 때 얼마 동안을 작정해서 기도해야겠다는 마음이 강하게 들었다고 합시다.
Tuseme uko na umeamua, kuna majibu unataka, umeamua uombe, na kisha unaamini ile uamuzi wako ni mwongozo wa Roho Mtakatifu, na kisha uitii na uifanye kwa moyo wako wote.
이를 성령의 주관이구나 하고 순종하여 마음과 정성을 다해 작정을 이행한다면 이것이 바로 성령의 인도를 받는 것이지요.
Kufanya hivyo ndo tunaita mwongozo wa Roho Mtakatifu.
이처럼 성령의 음성을 듣고 성령의 주관과 인도 받는 것을 종합적으로 성령과 교통한다고 합니다.
Yaani unawasiliana na Roho Mtakatifu.
이 세 가지를 종합적으로 이룰 때 성령과 교통한다고 말하는 것이라. 무조건 나는 성령과 교통한다.
Na hiyo ndio tunaita mawasiliano na Roho Mtakatifu.
하나님 말씀대로 순종도 못합니다. 말씀대로 살지도 못하며 오히려 교회에 무리를 일으키며 나는 성령과 교통한다.
Wakati unasikia sauti yake, na si kusikia tu, anakuongoza na unatii kwa moyo wako wote.
아니라 이 말입니다. 성령의 음성, 인도, 주관을 받아 나가는 사람이 성령과 교통한다고 말할 수 있는 것이라 이 말입니다.
Ndio mwongozo wa Roho Mtakatifu.
성령과 교통하는 사람들은 아니 될 것도 되며 될 것 더 잘 되는 축복을 받게 되는 것입니다.
Ambao wanawasiliana na Roho Mtakatifu mara mingi wanashuhudia isiyowezekana inawezekana, na uwezo wao huzidi kunawiri zaidi ya hapo awali.
자, 그런데 이러한 성령과의 교통은 각 사람의 마음에 진리가 얼마나 있는가에 따라 교통함의 정도가 달라집니다.
Undani na ukubwa wa mawasiliano haya italingana na kwa kiasi gani umesimamisha na kuimarisha ukweli ndani ya moyo wako.
내가 얼마나 더 밝게 교통하냐. 어느 분은 100% 할 수 있고 어느 분은 90%, 어느 분은 50%, 30%, 20%, 10%밖에 못할 그런 분도 있다 이 말이에요.
Aidha utawasiliana na Roho Mtakatifu 100% ama pengine utawasiliana na yeye 10% peke yake.
왜 누구는 100%고 왜 누구는 50%고 누구는 10%고
Kwa nini tofauti kama hiyo ikue?
하느냐? 바로 각 사람 마음에 진리가 얼마나 있는가, 내가 진리로 변화돼 얼마나 영으로 나를 일궜는가에 따라서 교통함의 정도가 달라진다 이 말이에요.
Tofauti ni kiasi gani umeingia rohoni na kiasi gani umetimiza ukweli ndani ya moyo wako.
내가 진리로 100% 일궜다면 내 안에 비진리가 없고 악의 모양도 없고 내가 100% 나 진리의 마음으로 바꿨다고 하면 내 안에 성령께서 내 마음을 주관하실 때 100% 순종해 나갈 거 아닙니까?
Wale ambao wamejaza mioyo yao kwa ukweli 100%, yani mtu ambaye hana asili yoyote ya uovu na moyo wake ni kweli tupu, basi huyo 100% anatawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumaanisha unaishi maisha ya utiifu 100%.
진리의 마음이니까 100% 순종해 나갈 거 아닙니까? 그러니까 100% 교통을 이룰 수 있다 이 말이에요. 비유를 들어보면 아무리 훌륭한 수학 박사님이라 해도 초등학생에게는 그에 맞는 수준만큼 밖에는 가르쳐 줄 수가 없습니다.
Hebu tuseme kuna mwanahisabati mkubwa sana hesabu, hata kama kuna doctorate ya hesabu, hataweza kufunza wanafunzi wa shule ya msingi hisabati ya ngazi yake ya udaktari.
내가 수학 박사라고 해서 자기 자녀들 금방 한 10년 내에 수학 박사 만들 수 있나요?
Nauliza, daktari wa hisabati atafunza watoto wake ndio wawe madaktari wa hisabati kwa miaka 10 tu juu ni daktari?
외국어 선생님도 마찬가지죠. 선생님은 외국어를 매우 잘 안다 해도 배우는 학생들의 수준에 맞게 가르칩니다.
Hapana. Vile vile na walimu wa lugha, hata kama anajua lugha vizuri sana, atafunza mwanafunzi kulingana na viwango vyao.
선생님은 학생들이 알아들을 수 있는 정도만 외국어로 말할 수 있고 학생들도 알아들은 만큼만 대답할 수가 있죠.
Mwalimu na mwanafunzi mawasiliano yao ni kulingana na kiwango kinachowafaa.
여러분이 성령의 교통함 가운데 성령의 음성과 주관과 인도를 받는 것도 이와 마찬가지입니다.
Sasa ni vile vile na kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupokea muongozo wa Roho Mtakatifu ni vile vile.
성령께서는 여러분이 이해할 수 있는 정도만 가르쳐 주시며 여러분이 듣고 순종할 수 있는 만큼만 들려주시지요.
Roho Mtakatifu atakupa sauti kulingana na vile wewe uko na uwezo wa kutii na kulingana na kipimo cha ukweli umetimiza ndani ya moyo.
그러므로 이러한 성령의 음성을 듣고 성령의 인도를 받기 위해서는 진리인 하나님의 말씀을 듣고 읽고 깨우쳐서 마음에 새기는 것이 중요합니다.
Unaposikiliza neno la Mungu, ni muhimu sana kushika maana ya neno la Mungu, uingize ndani ya moyo wako kabisa. Hiyo itapanua uwezo wa wewe kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anasimamia na kuelekeza ukweli ndani ya mioyo yetu.
성령께서는 사람들의 마음 안에 있는 진리를 주관하시기 때문입니다. 따라서 비진리가 존재하는 만큼은 성령의 음성을 들을 수가 없지요.
Yaani hauwezi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kama uko na yasiyo ya ukweli ndani yako.
마음에 비진리가 더 많은 사람은 성령의 음성과 주관보다 사단의 음성과 주관을 더 잘 받게 됩니다.
Watu ambao kuna yasiyo ya ukweli ndani ya mioyo yao watasikia sauti na mwongozo wa shetani zaidi ya kusikia ya Roho Mtakatifu.
자, 그런데 미세한 성령 음성이라도 바로바로 순종하는 사람은 마음도 진리로 바로바로 바뀌지요.
Kwa hivyo ni ya muhimu sana kutii hata mambo madogo madogo mara moja, na ujaze moyo wako kwa ukweli tupu.
순종해 가다 보면 그 다음에는 힘들지 않아요.
Utiifu si ngumu kama utazidi kutii hivyo hata madogo madogo.
아, 이게 성령의 음성, 이게 내 생각, 바로 분별할 수가 있게 되는 거예요.
Na tena utatambua na utofautishe ni mawazo yako ama sauti ya Roho Mtakatifu.
성령의 음성을 순종해 가면 이제 다음에는 일일이 이게 성령의 음성인가 내 생각인가 할 게 없어요.
Ukaanza kutii sauti ya Roho Mtakatifu, itafika hata kiwango ambacho hautasumbuka kujua ni sauti yako, mawazo yako ama sauti ya Roho Mtakatifu.
바로 분별이 온다 이 말이에요. 이게 성령의 음성, 내 생각, 분별이 온다 이 말이에요. 그렇게 순종 잘해가는 사람들은 미세한 성령의 음성도 듣게 된다 이 말이에요.
Yaani itafika kiasi ya kwamba hisia zako zitakuwa tu kawaida tu, unatofautisha, unajua mara moja.
진리에 순종하는 행함을 통해 믿음이 성장하는 것입니다.
Kwa hivyo ni muhimu sana kutii ukweli hata kama ni kidogo.
그러나 성령의 음성을 들어도 그것을 알아듣지 못하거나 순종하지 않으면 영적으로 변화가 있을 수가 없습니다.
Kupitia matendo ya utiifu wa ukweli, imani yako itazidi kupanda juu. Hata hivyo, hata kama umesikia sauti ya Roho Mtakatifu, kama hautaitambua ama hautaitii, hautabadilika, utabakia pale pale tu.
더 깊은 영의 세계로 들어가지 못하고 정체되고 말지요. 성도님들 모두 성령의 음성에 꼭 순종하심으로 신속히 영으로 온영으로 나오시기를 바랍니다.
Hautaingia katika ngazi za juu za ulimwengu wa kiroho, utakwama tu milele. Na wahimiza kila mmoja mtii sauti ya Roho Mtakatifu, muingie katika roho na roho kamili kwa haraka zaidi.
돕는 영이신 성령은 세 번째로 개인 교사처럼 하나님의 자녀들을 가르치시고 무엇을 지시하거나 장래일도 알려주십니다.
Ya tatu, Roho Mtakatifu hufunza watoto wa Mungu kana kwamba yeye ni mwalimu wao wa kibinafsi, na tena anaweza waongoza katika mambo fulani ama kuelezea mambo yajayo.
세 번째로 개인 교사처럼 하나님의 자녀들을 가르치신다 이 말입니다.
Roho Mtakatifu anakufunza kama mwalimu wako kibinafsi.
누가요? 우리 주님이, 성령님이, 성령이 그렇게 하신다 이 말이에요.
Nimesema Bwana? Hapana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
자녀들을 가르치시고 무엇을 지시하거나 장래일, 앞으로 되어진 일을 알려를 주십니다.
Roho Mtakatifu anatuelezea tufanye nini ama nini kitafanyika siku zijazo. Kwa mfano,
예를 들어 누가복음 2장 26절에 보면 시몬은 저가 주의 그리스도를 보기 전에 죽지 아니하리라 하는 성령의 지시를 받았더니 했습니다.
kwenye Luka 2:26 inasema ya kwamba Roho Mtakatifu alimwelezea Simioni ama alimjulisha kwamba hatakufa kabla hajamuona Bwana, kabla Kristo Bwana hajafunuliwa kwake.
저가 주의 그리스도를 보기 전에, 구세주가 탄생하시기 전에 죽지 아니하리라.
Inamaanisha nini ya kwamba hatakufa hadi Mwokozi atakapozaliwa? Inamaanisha kwamba yeye ataona kuzaliwa kwa Mwokozi.
그 무슨 말이에요? 구세주가 탄생하신 것을 보게 된다는 뜻이죠. 네가 보게 된다.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatufunza mambo ambayo yatatukia kabla yatendeke hivi.
성령의 이런 지시를 받았다 이 말입니다. 그래서 누가복음 12장 11절 12절에 우리 예수님께서 제자들에게 말씀하시기를 사람이 너희를 회당과 정사 잡은 이와 권세 있는 이 앞에 끌고 가거든 어떻게 무엇으로 대답하며 무엇으로 말할 것을 염려치 말라.
Yesu wetu pia aliambia wanafunzi wake kwenye Luka 12:11 mpaka 12, na watakapowapeleka nyinyi mbele ya masinagogi na watawala na wenye mamlaka, musifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyowajibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kusema mbele yao.
마땅히 할 말을 성령이 그때 너희에게 가르치시리라 했습니다. 사도행전 4장에 보면 이 말씀을 입증하는 한 예가 나옵니다.
Kuna lingine inapatikana kwenye Matendo sura ya 4 ambayo inathibitisha maneno haya.
베드로와 요한이 예수 그리스도의 이름으로 나면서부터 앉은뱅이 된 사람을 고쳐줬는데 이 사건 이후 복음을 전하자 남자의 수만 또 약 5,000명이나 믿게 되었지요.
Baada ya Petro na Yohana kuponya jamaa mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamake, walimhubiria Injili, na kisha idadi ya watu wengi walioamini Injili hiyo iliongezeka ikafika watu 5,000.
이처럼 믿는 사람이 많아지자 이를 싫어한 제사장들과 관원과 장로들이 사도들을 잡아 가두었습니다.
Na wakati idadi ya waumini ilizidi kuongezeka, makuhani na watawala na wazee walitia mitume hawa gerezani.
그리고 당시 권세 있는 자들인 대제사장의 문중이 다 모인 가운데 세우고 무슨 권세와 네 이름으로 이 말을 행하였느냐며 힐난하기 시작했지요.
Na kisha wale ambao walikuwa na wenye ukoo wa ukuhani mkuu wakakusanyika na kushutumu mitume wakisema, kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya?
예, 사도행전 4장 8절에서 9절에 보니 베드로가 성령이 충만하여 가로되 백성의 관원과 장로들이 만일 병인에게 행한 착한 일에 대하여 이 사람이 어떻게 구원을 얻었느냐고 오늘 우리에게 질문하면 하고 시작하여 예수님이 유일한 구세주이심을 담대하게 선포합니다.
Na pale ndipo kwenye Matendo 4:8 mpaka 9 ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Baada ya kusema hivyo, Mtume Petro kwa ujasiri akatangaza Yesu Kristo pekee ndio mkombozi. Alisema kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 10, 12, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mmemsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama akiwa mzima mbele yenu.
사도행전 4장 10절에서 12절에 너희와 모든 이스라엘 백성들은 알라. 너희가 십자가에 못 박고 하나님이 죽은 자 가운데서 살리신 나사렛 예수 그리스도의 이름으로, 하나님 죽은 자 가운데서 살리신, 저 부활 나온 살리신 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 이 사람이 건강하게 되어 너희 앞에 섰느니라.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
이 예수는 너희 건축자들의 버린 돌로서 친모퉁이의 머릿돌이 되었느니라.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하인간에 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 했던 것입니다. 자, 이처럼 베드로는 성령의 말하게 하심을 따라 예수가 그리스도이심을 담대하게 선포했지요.
Amen. Kwa njia kama hiyo, Roho Mtakatifu kama vile alisema, Mtume Petro alitangaza kwa ujasiri Kristo Yesu ndio Mwokozi wa pekee.
그러자 베드로와 사도들을 잡아왔던 자들은 어떻게 반응했을까요? 이어지는 사도행전 4장 13절에서 14절에 보니 저희가 베드로와 요한이 기탄 없이 말함을 보고 그 본래 학문 없는 범인으로 알았다가 이상히 여기며 또 그 전에 예수와 함께 있던 줄도 알고 또 병 나은 사람이 그들과 함께 섰는 것을 보고 힐난할 말이 없는지라 했습니다.
Sasa vile walijibu hivyo, wale walijibu aje? Matendo 4:13-14, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu na wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
이처럼 성령의 능력을 힘입으면 육적으로 아무리 위협적인 상황에 처해도 담대하게 복음을 전할 수가 있지요.
Vile vile kwa nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kuhubiri Injili kwa ujasiri, haijalishi utatishiwa kiasi gani.
사도행전 7장에 나오는 스데반의 설교나 사도행전 22장 26장에 나오는 사도 바울의 간증 설교도 마찬가지입니다.
Kuna mifano mingine ya usemi wa Stefano kwenye Matendo sura ya 7.
여러분이 한번 읽어보시면 알겠지만 스데반은 살기 등등한 유대인들 앞에서도 얼마나 막힘없이 담대하게 말씀을 증거하는지요.
Na tena ingine ni ushuhuda wa Mtume Paulo kwenye sura ya 22 na 26 ya kitabu cha Matendo. Kama vile unavyojua, kama utaisoma ama vile umesoma, hata mbele ya macho ya Wayahudi ambao walikuwa na kiu ya kumwaga damu ya watu, Stefano kwa ujasiri alihubiri Injili.
사도 바울도 그 당시 잡힌 몸이었는데도 로마 총독과 유대의 왕 앞에서 자신이 만난 예수 그리스도에 대해 담대하게 증거한 것을 볼 수가 있습니다.
Mtume Paulo hata kama alikamatwa, Alihubiri kuhusu Kristo Yesu mbele ya gavana wa Roma na mfalme wa Yuda.
스데반과 사도 바울은 개인의 지혜나 능력으로 이렇게 할 수 있었던 것이 아니죠.
Stefano na Mtume Paulo waliweza kufanya hivyo si kwa hekima na uwezo wao kibinafsi, walifanya kwa ujasiri kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu na hekima zake.
성령의 능력과 지혜로 그처럼 담대할 수 있었던 것입니다. 그러므로 말주변이 없거나 내성적인 성격이라 사람들 앞에서 말하는 것이 힘든 분이 있다면 이제 아무 걱정하지 마십시오.
Kwa hivyo hata kama uko mtu ambaye unakwanga mtu muoga, mtu wa kuongea polepole, usiwe na wasiwasi tabia yako.
성령의 능력을 힘입으면 능히 스데반처럼 사도 바울처럼 담대하게 복음을 전할 수가 있습니다.
Ukapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na wewe pia utahubiri Injili kwa ujasiri kama vile Stefano na Mtume Paulo.
여러분 자신이 하는 것이 아니라 여러분 안에 계신 성령께서 하시도록 하면 되는 것입니다.
Si wewe utafanya hivyo. Achilia Roho Mtakatifu adumuye ndani yako akufanyie hivyo.
성도 여러분, 성령께서는 장래일도 알려주실 수 있습니다.
Yohana 16:13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
요한복음 16장 13절에 그러하나 진리의 성령이 오시면 그가 너희를 모든 진리 가운데로 인도하시리니 그가 자의로 말하지 않고 오직 듣는 것을 말하시며 장래일을 너희에게 알리시리라고 했습니다. 장래일을 미리 아시는 분은 오직 아버지 하나님뿐이지요.
Mmoja tu ambaye anajua siku zijazo ni Mungu Baba.
그리고 아버지 하나님께서는 때에 따라서 마음이 깨끗한 자녀들에게 장래일을 알려주기도 하십니다.
Na kulingana na wakati ufaao, Mungu Baba anajulisha watoto wake ambao ni wasafi wa moyo, anawajulisha.
아모스 3장 7절에 주 여호와께서는 자기의 비밀을 그 종 선지자들에게 보이지 아니하시고는 결코 행하심이 없으시리라 했습니다.
Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mwenyezi hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
주 여호와께서 자기의 비밀을 그 종 선지자들에게, 하나님의 종 선지자들에게 보이지 아니하시고는 결코 행하심이 없으시리라.
Mstari huu kwenye Biblia ambayo tumesoma ni ya Agano la Kale. So tunaweza sema haiwezi tumika Agano Jipya.
그러면 하나님의 말씀이에요. 이것도 구약의 하나님의 말씀이에요. 그러면 신약에 와서는 해당이 안 되나요?
Juu iko kwenye Agano la Kale inamaanisha imepungukiwa tu, ni Agano la Kale peke yake.
구약 때만 끝나버린 건가요? 신약에서는 해당이 안 되나요?
Mungu mwenyewe ndo amesema hawezi fanya lolote bila kujulisha watumishi wake manabii.
통일한 거죠. 66 말씀 통일한 거죠. 구약의 말씀이 신약에도 여전히 통일한 거죠.
Je, ni Agano la Kale peke yake?
성령님도 아버지 하나님과 마음이 하나이심으로 장래될 일을 미리 아시죠.
Hapana. Agano la Kale na Agano Jipya pamoja. Kwa sababu Roho Mtakatifu ako na moyo ule ule wa Mungu Baba, anajua nini kitafanyika siku zijazo.
따라서 성령과 밝히 교통하는 사람들은 장래일을 알 수가 있습니다.
Ndio maana wanaowasiliana na huyu Roho Mtakatifu pia wanaweza jua ambacho kitatendeka siku zijazo.
사랑하는 성도 여러분, 네 번째로 성령은 돕는 영으로서 각 사람의 그릇에 맞게 은사와 권능을 주십니다.
Ya nne, Roho Mtakatifu hutupa karama na nguvu ipasavyo kulingana na chombo cha kila muumini.
먼저 은사란 값없이 주시는 은혜의 선물로서 고린도 전서 12장 8절에 10절에 보면 성령의 9가지 은사가 나오지요.
Karama ni karama ya neema ambayo tunapewa bure. Karama 9 za Roho Mtakatifu utazipata kwenye Wakorinto wa kwanza 12:8-10.
지혜의 말씀의 은사, 지식의 말씀의 은사, 믿음의 은사, 병 고치는 은사, 그리고 능력 행함과 예언함과 영들 분별함, 각종 방언 말함과 방언 통역함이 그것입니다.
Ni neno la hekima, neno la maarifa, imani, karama ya uponyaji, matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha na fasiri za lugha.
혹자는 모르니까 병 고치는 은사를 뭐 능력이다, 권능이다 하는데 전혀 능력과 권능과는 다른 겁니다.
Kuna watu ambao wanachanganyikiwa kutofautisha karama na nguvu za uponyaji, lakini hizi mbili ni tofauti kabisa.
병 고치는 은사는 여러분이 성결되지 아니해도 받을 수가 있습니다.
Karama ya uponyaji mtu anaweza pokea hata kama hajatakasika kabisa.
내가 불같이 기도해서 성결되지 아니했어도 병 고치는 은사를 내가 불같이 기도했으므로 받을 수가 있는 거예요.
Ukaomba na uitamani sana kwa bidii, na wewe pia utapokea karama ya uponyaji hata kama hujatakasika kabisa.
그러나 그건 하나의 질병, 균에 의한 병 고침에 불과한 거예요.
Hata hivyo imepungukiwa, ni ya kuponya tu magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria peke yake.
능력은 또 달라요. 권능은 또 달라요. 우리가 정령이 이 세계를 깨우고 많은 이들을 개종시키고 예수를 구세주 영접하려고 하면 못해도 능력을 받아야 되고 못해도 권능을 받아야 됩니다.
Na tena kuna ingine kando na nguvu na kipawa, kuna ingine inaitwa uwezo. Uwezo iko chini ya nguvu, lakini ndio kwamba uokoe nafsi, wamkubali Yesu Kristo, basi inabidi upokee uwezo at least.
병 고치는 은사로는 되지 않아요. 자, 이러한 은사들은 하나님의 선물이므로 구하는 사람이 합당한 마음, 그릇을 준비하면 일시적으로 또는 지속적으로 주어집니다.
Kwa hivyo karama peke yake haitoshi. Na hizi ndizo karama za Mungu. Yeyote anayezitafuta akiandaa chombo cha moyo wake, karama atapewa kwa muda ama ya kudumu.
그런데 권능은 좀 차원이 다르죠. 사도행전 2장 8절에 보면 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라 했습니다.
Yesu amesema kwenye Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajalia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu kote, katika Yudea, Samaria na mwisho wa dunia.
즉 권능을 받아야 예수가 구세주시 예수의 증인이 될 수 있다 이 말입니다. 권능을 받아요. 그런데 권능은 예리한 칼과 같아서 선하게 사용할 수 있는 사람에게만 허락해 주시죠.
Kwa maneno mengine, lazima upokee nguvu ndio uwe shahidi wa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hata hivyo, nguvu ni kama upanga mkali, kwa hivyo inapewa tu kwa wale ambao wanaweza itumia kwa wema.
하나님의 권능이 얼마나 대단해요. 이걸 함부로 사용한다면 안 되죠. 권능을 받으면 죽은 것을 살릴 수도 있고 천기를 움직일 수도 있습니다.
Inaajabisha aje nguvu za Mungu? Hawezi tumia nguvu za Mungu kiholela holela tu.
영적으로 어마어마한 권세와 능력이 함께 따르지요.
Ukipokea hiyo nguvu utaweza kufufua hata wafu na kubadilisha hali ya anga.
이러한 권능은 오직 하나님의 뜻대로만 사용되어야 합니다.
Basi inakuja na mamlaka kubwa ya kiroho, na nguvu hii lazima itumike tu kwa mapenzi ya Mungu peke yake.
내 임의대로 사용하는 게 아니에요. 만일 조금이라도 사심으로 사용된다면 이 세상은 매우 혼란스러워질 것입니다.
Hauwezi kuitumia vile unataka kivyako kibinafsi.
그러니 아무에게나 권능을 주시겠습니까?
Ikatumika kibinafsi hata kidogo, dunia yote itajazwa na mchafuko.
그러므로 권능은 하나님의 뜻에 온전히 순종하는 사람에게만 주어지지요.
Ndio maana Mungu hapei mtu tu yeyote nguvu hizi.
약은 모양도 없이 성결돼야 되고, 그리고 하나님이 합당한 사람에게 권능을 주셨으시는 것이라 이 말입니다.
Kwa hivyo nguvu za Mungu inapewa kwa wale tu ambao watatii kikamilifu mapenzi ya Mungu.
그래서 하나님 우리 주님의 증인되게 하시는 것이라 이 말입니다.
Kumaanisha Mungu anapea nguvu kwa wale ambao wanastahili tu, waliotakasika, hawana uovu hata kidogo.
또한 선한 마음으로 아무리 순종 잘하는 사람이라도 그냥 주어지는 것이 아닙니다.
Na zaidi ya hiyo, nguvu hizi haziwezi peana tu ovyo ovyo, ati tu juu mtu anatii kwa wema atapewa tu.
불같은 기도를 무수히 쌓았을 때 주어지지요. 주님처럼 영혼들을 뜨겁게 사랑하고 하나님의 나라의 헌신적인 사랑은 권능의 필요를 절실하게 느낍니다.
Hapana, hata wale ambao wanatii hawapewi kila mmoja, anapewa tu kama amewekeza maombi ya bidii yasiyo na mwisho.
하나님의 나라는 말에 있지 않고 능력에 있음을 깨닫지요.
Yaani watu ambao wamejitoa sana kwa Bwana, watu ambao wamejua ufalme wa Mungu si kwa maneno, ni kwa nguvu.
그래서 간절히 뜨겁게 구할 수밖에 없습니다. 이러한 사랑의 기도, 믿음의 기도가 공의가 정한 선까지 채워지게 되면 성령께서 비로소 권능을 허락해 주시지요.
Kwa hivyo hawana lingine ila kutafuta nguvu hizo kwa bidii na shauku, wakiomba kwa upendo, kwa imani na watimize haki.
이렇게 한번 주어진 권능은 영구적입니다. 그 마음이 변개하지 않는 영의 사람에게만 권능이 주어지기 때문입니다.
Roho Mtakatifu hatimaye atawapa nguvu hizo. Na bora tu nguvu hizi zimepewa kwa mtu kama huyo, ni za kudumu, hazitaondolewa.
사랑하는 성도 여러분, 이제 성령을 일컫는 명칭 중 마지막 하나를 말씀드리겠습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hebu nielezee jina la mwisho ambalo linarejelea Roho Mtakatifu.
바로 갈라디아서 4장 6절에 나오는 아들의 영입니다. 너희가 아들인 고로 하나님이 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사, 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사
Ni Roho wa mwanawe, kama vile Wagalatia 4:6 imetaja. Inasema, na kwa kuwa nyinyi mumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba.
아바 아버지라 부르게 하셨느니라 했습니다. 여기 아들의 영에서의 아들은 곧 성령 하나님을 가리킵니다.
Hapa inasema mwanawe, kumaanisha ni Mungu Roho Mtakatifu.
성령 하나님도 성자 하나님처럼 근본의 하나님으로부터 분리되셨습니다.
Kama vile tu Mungu Mwana, Roho Mtakatifu pia alitoka kwa Mungu asili.
이 최초의 영의 분리 이후 근본의 하나님은 아버지 하나님이 되셨고 성자 하나님과 성령 하나님은 모두 아들의 격이 되셨다 했지요.
Na tangu mgao wa kwanza wa Roho, Mungu asili alikuwa Mungu Baba, na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wakawa wana wa Mungu, kwa sababu ni wana.
따라서 성령 하나님의 가장 근본적인 직위는 아버지 하나님의 아들이심을 이미 창세기 강의 세 번째 설명했습니다.
Kwa hivyo jina kubwa zaidi ya Mungu Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu Baba, kama vile nilielezea kwenye somo la tatu kitabu cha Mwanzo.
그러므로 이 갈라디아서 4장 6절의 아들의 영은 바로 성령 하나님의 영인 성령을 가리킨다 했습니다.
Na nilisema kwamba Roho wa mwanawe inarejelea Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu Roho Mtakatifu.
그런데 성령을 아들의 영이라 하신 데에는 또 다른 의미가 담겨 있습니다.
Hata hivyo, kuna sababu ingine ya Roho Mtakatifu kuitwa Roho wa mwanawe.
갈라디아서 4장 6절 앞부분에 너희가 아들인 거로 했지요.
Kuna sababu ingine. Wagalatia 4:6 inasema, kwa kuwa nyinyi mumekuwa wana.
이는 믿는 성도들은 모두 하나님의 아들, 곧 하나님의 자녀라는 것을 의미합니다.
Ni kumaanisha waumini wote wamefanyika watoto wa Mungu na ni wana wa Mungu.
요한복음 1장 12절에도 보면 예수를 구세주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 예수가 우리 구세주이심, 즉 예수 그리스도를 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니라고 말씀하셨지요.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea, yani waliompokea Yesu kama Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yani kusema wale ambao wanamwamini Yesu Kristo.
이처럼 하나님의 자녀가 되면 하나님을 아버지라 부를 수 있게 되지요.
Na kama vile imesema, bora tu umefanyika mtoto wa Mungu, basi unaweza muita Mungu Baba.
그런데 사실 하나님을 온전히 아바 아버지라 부를 수 있기 위해서는 온영을 이루어 참 자녀가 되어야 합니다.
Hata hivyo, ndio kwamba muite Mungu Abba Baba kwa njia kamilifu, inabidi kwanza uingie roho kamili, ufanyike mtoto wake wa kweli.
온영을 이룬 참 자녀들은 당당하게 하나님을 아버지라 부를 수 있고 친근하게 아바 아버지라 부를 수도 있지요.
Watoto wa kweli hawa ambao wameingia roho kamili wanaweza kumuita Mungu kwa ujasiri Baba, na tena unaweza muita Abba Baba katika uhusiano wa urafiki bora zaidi.
이처럼 우리가 온영을 이루어 참아들 딸이 되기까지 성령께서 우리를 진리로 양육해 주십니다. 아버지 하나님의 마음을 깨우치고 이해하며 닮아갈 수 있도록 도와주시지요.
Vile vile Roho Mtakatifu anatufunza ukweli. Kama tu tutaingia katika roho kamili, tufanyike wana na binti wa kweli, na anatusaidia tuelewe moyo wa Mungu Baba, tumfananishe.
바로 이처럼 하나님의 자녀들을 참아들로 양육하시는 성령의 사역에 초점을 두어 성령을 아들의 영이라 칭한 것입니다.
Na hivyo ndivyo kuzingatia kazi ya Roho Mtakatifu anayekuza watoto wa Mungu wafanyike wana wa kweli.
다음 시간부터는 삼위일체 하나님께서 영의 세계에 필요한 영적인 존재들을 어떻게 창조하셨는지 말씀드리겠습니다.
Ndio maana anaitwa Roho wa mwanawe. Kwenye kipindi kijacho nitaanza kuelezea jinsi gani Mungu Utatu Mtakatifu aliumba viumbe wa rohoni ambao wanahitajika kwenye ulimwengu wa kiroho.
사랑하는 성도 여러분, 근본의 하나님께서 삼위일체 하나님으로 분리하신 부분에서 내용이 많이 길어졌습니다.
Imechukua muda sasa nikiwaelezea jinsi Mungu asili alijigawa kwa Mungu Utatu Mtakatifu.
그러나 성도님들은 이를 통해 삼위일체 하나님의 각각의 사명과 역할을 잘 알게 되셨을 줄로 압니다.
Hata hivyo naamini kufika hapo sasa umeelewa majukumu na kazi ya kila mmoja katika Mungu Utatu Mtakatifu.
삼위일체 하나님께서는 태초 이전부터 지금까지 쉼없이 얼마나 성실하게 많은 일을 하시는지요.
Angalia jinsi gani Mungu Utatu Mtakatifu kwa bidii na uaminifu hata kabla ya uumbaji wamefanya kazi kwa bidii, hawajaichoka.
다윗은 시편 36편 5절에 하나님의 성실하심이 공중에 사무쳤다고 찬송한 것을 볼 수가 있습니다.
Ndio maana Daudi anaimba kwenye Zaburi 36:5 ya kwamba uaminifu wa Mungu hufika hadi mbinguni.
또한 시편 121편 4절에는 이스라엘을 지키시는 자는 졸지도 아니하고 주무시지도 아니하시리로다 했지요.
Na tena nasema Zaburi 121 mstari wa 4, naam, hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
삼위일체 하나님께서는 참으로 오랜 세월 변함없는 성실함으로 각각의 사명과 역할을 감당해 오셨습니다.
Kwa muda mrefu mrefu Mungu Utatu Mtakatifu wamekuwa wakitekeleza majukumu yao kwa uaminifu bila kubadilika.
오직 참사랑을 주고받을 수 있는 참 자녀를 얻기 위한 일념으로 그리하셨지요.
Wamefanya tu wakilenga wapate watoto wa kweli ambao watashiriki nao upendo wa kweli milele.
그러므로 우리 모든 성도님들도 마음의 할례를 변함없이 성실하게 해 주시기를 바랍니다.
Kwa hivyo naomba kila mmoja atakase moyo wake kwa uaminifu bila kubadilika kama Mungu Utatu Mtakatifu.
그래서 아버지 하나님의 기쁨이 되는 참 자녀로 꼭 나오시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na ukifanya vile, naomba utokezee mbele za Mungu Baba kama mtoto wa kweli ambaye atakuwa furaha ya Mungu Baba. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
원로 목사님의 환자를 위한 기도를 받겠습니다.
As we receive the Pastor Emeritus prayer for the sick on video, place your hands on the ill or weak parts of your body, and if you are not sick, place your hands on your chest to receive the answer by faith.
아픈 곳이나 약한 부위에 손을 얹고 기도받으시고 아프지 않은 분들은 가슴에 손을 얹으시고 마음의 소원을 믿음으로 기도받으시기 바랍니다.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works and transcend time and the space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries, and all other children of God around the world.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Give them the faith to believe from the heart, to drive away negative thought and the doubts, all tests and the trials, from head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서. 머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all disease, germs, and the viruses and infirmities go away, light come.
빛이여 임하라.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit.
모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Drive away all endemic disease, including malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떤 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, and high-low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened. Get up, the walk and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 벙어리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effects, of all kinds of accidents.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns, let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, please have all skin be intact, be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Let the dead nerves, tissues, and the cells regenerated.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자로 살아나게 하여 주옵소서.
Bring the dead back to the life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of the conception.
잉태의 축복을 받으라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of the heavenly places, and their servants go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil, unclean, the fools and the deceitful spirits, something alienating, and all forces of darkness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bonds of a weakness, darkness, go away, light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 흉통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담으로 성령의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the fiery worlds of the Holy Spirit, the heavenly hosts, and the angels, and with your blazing eyes, protect your children, their families, workplaces, and the business field.
학생들의 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and smartness, and have them be willing to study with a fervor.
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please do not let them lose their heart to the worldly things. Whether their children eat or drink, and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라, 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.